E bwana mzee wangu, mambo vipi?
Poa poa.
Uko vizuri? Na kuona una nishati safi kabisa. Hatujaonana kitambo.
Nipo.
Mjini hapa hapa.
Hapa.
Sikuoni mawela. Eh, bwana jioni jioni bwana. Kuna neno moja watu wanalitumia kama matusi. Hata kuna nyimbo nasikia wanaimbaimba ili neno nyoko. Nyoko we, ama wanatanguliza neno fulani alafu inaenda nyoko. Hilo neno sitaki kulisema ambalo linaloanza, lakini nyoko. Na kuna wimbo mmoja wa vijana siku hizi wanasema mapenzi mapenzi, alafu wanasema mapenzi nyoko, kama vile tusi ama kumdhalilisha mtu na vitu kama hivyo. Kwenye Kiswahili nyoko unalidadavua vipi?
Naona umeongea sana.
Na kuongea ndio shughuli yangu.
Umeongea sana.
Naam, ili unielewe.
Nikuelewa, lakini ungeniuliza tu maana ningekusaidia mapema sana. Neno hili limekuwa likitumika vibaya kwa sababu watu wengi sana sasa hivi wameligeuza kuwa tusi badala ya kuwa neno la heshima. Kwenye Uswahili nyoko ni neno la heshima sana Kama ilivyo Nina, nalo ni jina la heshima sana la mama aliyekuzaa, mama aliyetoa Muhimbili, aliyetoa Muhimbili kwa ajili yako wewe.
Eh?
Huyo ndiye nyoko.
Eh?
Kwa makabila yote, makabila mengi, utajaji wa jina la mzazi huyo tunamwita wanamwita nyoko.
Nyoko.
Naam.
Kwa nyoko ni mama.
Nyoko ni mama, Nina ni mama, ni jina la heshima la mama, hasa mama yako aliyokuzaa Anaitwa nyoko.
Anaitwa nyoko.
Sisi kwetu anaitwa nyokwe, na hata nikilitambulisha tukiwa na wewe kumtofautisha yeye na mama mkubwa na mama mdogo, basi nitakwambia huyu ni nyokwe wa Nene. Kwa hiyo nimempa heshima zaidi, thamani zaidi yeye kama mzazi wangu mimi na sio kwa maana ya nasaba.
Nyoko.
Naam.
Kwa hiyo bwana Oni, karibu nyumbani, huyu hapa ni nyoko wangu.
Sasa unatakiwa unapolitamka usiwe na dhana ya matusi.
Ya matusi. Unalitamka tu nyoko.
Tamka hivyo, na nafikiri kwa Uswahili tulionao sasa na wazazi wa Swahili wa sasa huenda nao wakachukia kwa sababu hawafahamu mama.
kama nyoko ni mama, Hawafahamu kabisa.
Hawafahamu. Si unajua wengi tumepoteza utamaduni wetu na Neno lenyewe limeanza kuwa na maana mbaya baada ya kuwa na utangulizi na tena kwa muda mrefu sana.
Na asili.
Kwa hiyo hata kulitamka watu wanaanza kuwa na kinyaa, wanaanza kuwa na hofu kwa sababu lilianza kutumika vibaya.
Vibaya.
Lakini Uswahili hasa Nyoko na Nina ndiye mama mzazi.
Nyoko na Nina ndio mama mzazi, na kama unavyojua siku hizi kuna mama wa mama vijana, bibi vijana, kwa hiyo unakuta ndio tatizo inaanzia hapo.
Ndio shida, Shida,
Sawa, kama mlivyoweza kusikia Onni Sigalla huyo hapo, mhariri kutoka Baraza ya Kiswahili hapa nchini Tanzania, akizungumzia ama akidadavua baadhi ya maneno ambayo wewe unaona yana ukakasi na yale ambayo unasikia siku zingine kama matusi hivi, lakini sio matusi. Nyoko ni mama. Una neno lingine unataka sisi tudadavue, tuandikie chini hapo.
Basi tuimarishe, tuzungumze, tujadili, tuigeuze sasa ile siku ya mama. Sasa nataka iwe ya mama mzazi. Nafikiri iwe siku ya nyoko.
Siku ya nyoko.
Naam.
Na siku ya mama ni hivi karibuni.
Tuiangalie, sio siku ya wanawake, nazungumzia siku ya mama.
Siku ya mama duniani iwe siku ya nyoko.
Kina mama wengi mno. Hatuwajui. Sasa hivi nasikia kuna maneno mengine tena. Kuna kina shangazi au mashangazi, nao wengi mno.
Nao manyoko vile vile.
Sifahamu.
Asante.